Problem.
Kisha kule swali lako naomba nikujibu vizuri sana. Unajua kwenye kila mtu kutoka kwenye lebo kuna mambo mawili au matatu, sababu tofauti tofauti. Kuna wanaotaka kutoka kwenye lebo kwa sababu washafikia hatua yao wenyewe wanaweza kujisimamia. Kuna ambao wanatoka kwenye lebo kwa sababu lebo haiwawezeshi. Sio, umeelewa hapo? Kuna wanaotaka kutoka kwenye lebo kwa sababu lebo haitimizi wajibu wake, haiwawezeshi wasanii. Kwa sana kama sasa ndugu yangu, kama tumekubaliana hivi na hivi na hivi, lakini ufanyike hiki na hiki, basi kabidi mimi nitoke. Lakini kuna wasanii ambao wakitaka kutoka, wanatoka kwenye lebo kwa sababu washafikia kwenye mafanikio makubwa, wanaona sasa ilipo bana lebo, mimi nashukuru tumeishi vizuri, sasa na mimi nataka nikaanzishe changu mimi mwenyewe. Sasa kati ya watu wote wawili na mikataba yote ya lebo ina haki ya mtu anaotaka kutoka. Sasa inapofikia hatua hiyo, inatakiwa yule kulingana na situation yake kuongea na jopo lake la wanasheria. Hapo inakuwa hamna masuala ya uonevu, hamna kuonewa, hamna, ni makubaliano ambayo yameingia. Kwa kama unahisi lebo ukutendee haki, chukua na sheria wako, nenda mahakamani au nenda BASATA, taratibu zifuatwe kulingana na watu takiwa tukubaliane hivi na hivi, lakini mkataba wafanye hivi. Kwa mimi natakiwa niachiwe hivi kwa sababu alishindwa kufanya hiki na hiki na hiki. Na wewe ambaye ushaona mafanikio makubwa, ushatengeneza fedha, pia una haki ukitaka kutoka. Bwana, tulikubaliana mimi nishapata mafanikio, nikitaka kutoka natakiwa nilipe hiki. Sasa nimefikisha hiki, naomba ni kilipe hichi ili niweze kufanya kazi yangu pembeni tofauti. Unajua, kwa bahati mbaya zamani, nitakwambia ukweli, zamani hata nchi na walikuwa wanaongoza hawakuwa wana pengine kujua uhalisia sana wa kwenye mziki unafanyaje, kwenye in terms of watu wanaweza kufanya nini, akafikia wapi, akapata nini na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa kama viongozi wakisikia kuna mwananchi analalamika, lazima waone kwa nini huyu anaonewa. Afu kumbuka anaolalamikiwa wanakuwa ni watu ambao majiant, kwa sababu si ndio lebo sasa. Kwa lazima serikali au viongozi waone kama huyu mbona anaonewa. Lakini tunaishukuru serikali, na hii ni wapongeze sana, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikutana na hizo mwanzo na nilitumika kama mfano bora wa kuzungumza nao na kuelewesha kama jamani, biashara zetu zipo hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kuna mtu kutoka kwenye hivi, kuna mtu kutoka kwenye hivi. Kwa mtu akija, msikilizeni muone kwamba na nyinyi mmeangalie bwana, kwa utokaji wa huyu hapana, mwenye haki ni huyu. Kwa amekuwa akisaidia kuendesha hayo vizuri sana. Akai tu serikali upande mmoja, eti kisa umekuja msanii unataka kutoka utoke, hapana. Hiyo. Sababu ukienda kama pale BASATA na especially kama Dr. Mapana, na nampongeza sana, ni mtu ambaye anaelewa sana mambo ya muziki, ni mtu ambaye anaelewa mikataba na biashara ya muziki. Kwa hiyo ukifika pale kulingana na uhalisia wako, either kama msanii ana haki, msanii anapewa haki yake. Either kama lebo ina haki, lebo inapewa haki yake. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wananchi lazima watambue na wafahamu ni biashara. Yaani watu wakishaingia, either mtu unajua sasa msanii unajua akitaka kusaini mara ya kwanza anakuwa yeye atakusaini tu. Sisi tusharudisha watu mara kibao pale. Chakuja mtu anataka kusaini, mimi ni saini tu, naambia kaleta familia yako, leta mzazi wako. Si pale Wasafi mpaka tunawarekodi kabisa sasa hivi mtu. Mimi na bibi mkubwa yuko pembeni. Fulani bin fulani, nimesaini mkataba huu. Nimeridhika, nimeusoma, nimejidhizi. Na mwanasheria wao yuko pembeni pale. Ili baadaye mtu asiseme kama unajua hivyo kibinadamu. Lakini uhalisia ni kwamba inakuwa ni mikataba ya kibiashara, na sisi kama lebo kimsingi na ukweli wanakuwa, unajua mtu hela yake angeweza kuipeleka hapa kwenye kulima mahindi, kwenye kuvuna mchele, lakini mtu anaona kama wacha niekezee kwenye muziki. Kwa sasa naye sio kwa sababu kawekeza akawa pia ana makosa anafanya, afu msanii akitaka kutoka au akitaka kuleta mbilingi amuone msanii ana tatizo. Hapana. Kwa sisi kama lebo tunatakiwa tufanye majukumu yetu. Na mimi nikirudi sasa, sisi kama wanamuziki tunatakiwa tufanye majukumu yetu, ili inapofikia tu kama mkataba kila mtu anataka kuchukua njia yake, taratibu ifuatwe. Kama lebo anatakiwa kumlipa msanii au kama msanii anataka kulipa lebo, then kila mtu maisha yake yaishi vizuri. Sasa pia wananchi wanatakiwa walielewe hilo, na sisi kama wana Muziki, lakini pia sisi kama lebo inapotokea mlingi, kila mtu anataka kuwa nje. Unaelewa hivyo? Kila mtu anataka kuwa nje, onekana, unajua hivyo kibinadamu, unajua kibinadamu, kila mtu anataka kuonekana yeye upande wake ndo kaona. Kila mtu anaona mimi ndio niko sawa, mimi ndio niko sawa, mimi ndio niko sawa. Lakini hitimisho ya yote BASATA, baada kutoka hapo inaenda kwenye kama mahakamani, wanamaliza pale pale. Kwa watu wasikimbie sana kuhukumu watu mpaka baada ya BASATA wenyewe pamoja na mahakama kuona kama bwana tumekubaliana katika hili. Okay.
Diamond ni mwoga sana kuongelea masuala haya. Labda nikwambie kitu kimoja. Mkataba wa mziki, na kupenda mifano kabisa. Kawaida ya mziki, mkataba, ile investment yako ukiiweka, unatakiwa kwanza urudishe investment yako, alafu ndio mgawane kinachopatikana baada ya kurudisha kile ambacho ulicho invest. Ndio kibiashara iko hivyo. Lakini Wasafi
Yaani ilivyo kwanza, labda nikuwekee watu wasichokijua, mikataba yote ya kidunia ilivyo. Sio tu kwanza kurudisha pesa. Unaposaini mkataba wote wa kimataifa kwenye masuala ya kimuziki, cha kwanza ilivyo, let's say imeingia milioni, labda inatakiwa lebo ichukue faida yake kwenye milioni kwanza. Kama nilikubaliana 50, ichukue 50 yake. Alafu kwenye ile ya msanii ndio wanakata investment. Sio unaelewa hapo manager? Hata hiyo unayosema kwamba wanatakiwa wakate investment hiyo hawafanyi wale. Wale mbaya wale wa Marekani.
Sasa ndio maana nataka niweke ili mlipeleke vizuri, si ndio?
Masuala ya mpira, nadhani kama nyinyi mashahidi, nadhani mnajua kwamba like sasa hivi tuna kampeni ya UEFA Champions League. Tunajaribu kwa kila njia kuweza kuwaletea karibu zaidi vile viburudisho ambavyo Watanzania wanavipenda, na tarehe 31 tutakuwa tuna finali pale Warehouse ambayo tunategemea na tunaomba balozi wetu naye atujoin tuweze kusherehekea pamoja finali ya Champions League. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, either tunaweza tukasupport directly au kuweza kuleta vitu ambavyo tunajua kwamba Watanzania wanapenda na kuweza kusherehekea pamoja.
Na kuwatumia wale wasanii wa Singeli vipi ambao tayari Diamond alishawafungulia njia au mpaka wawe wakubwa kama Diamond?
Sasa okay, so nadhani ukiangalia mwenyewe hata historia ya Pepsi, maambassador ambao tumekuwa tukiwatumia ni ambassador ambao ni A-list, yani kuanzia Michael Jackson na kuja kina Beyonce, Tanzania tuna Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii iwe ni challenge kwa wasanii, fika level hii.
Video. Hii ni kwa jamani, naombeni hii muipeleke vizuri kwa wasanii wengine wote, sawa? Pepsi hawakutufuata sisi. Labda nianze kwanza historia sisi na Pepsi. Sisi tuliwafuata Pepsi 2018 kwenda kudhamini Wasafi Festival. Ndio tulipoanzia hapo. Lakini Diamond aliona opportunity pale pale akaivaa Pepsi kama ya kwake, sio festival. Diamond aliivaa Pepsi kama ya kwake. Pepsi akasema, he, kumbe inawezekana. Kwa mimi nadhani kuna vitu ambavyo tengenezeni management za uongozi wa wasanii. Sio tu msanii anafanya vizuri, je, delivery yake inaenda? Mleo, tengeneza kampeni yako, peleka proposal, muone Jasper hapa. Bwana, sisi na kampeni ya Singeli, tukipeleka soda hapa, mitaa hapa Buguruni, wapi Buza, wapi Temeke, kote huko. Mnaelewa vizuri? Pepsi itapiga sana hapa mwanzo. Tengeneza kampeni yako, peleka proposal yako. Wakiangalia, unajua huyu hajazaliwa ajue kila kitu. Huyu hajazaliwa ajue kila kitu, lakini wewe ukipeleka wazo lako, wakaliona, wanaliongezea, wanalitia nyama, shughuli inaenda. Lakini ukisubiri utafutwe, utasubiri sana ndugu yangu.
Kitu kingine ambacho labda niweze kumalizia vile vile, labda mnaweza mkawa mnaona ambassadorship ambayo tunaweka kwenye mabango labda ya matangazo na digital, lakini tuna support kila aina ya muziki, kwanza kupitia Wasafi Festival ambako tunakuwa na muziki aina yote ambayo inapigwa pale, taarabu zote, bolingo zote inakuwa inapigwa pale, na vile vile karibia kila wiki kunakuwa kuna event inafanyika either Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma, ambako kote tunahudumia. Sisi kwa njia moja au nyingine ni kila sherehe inabidi tuwepo. Kwa hiyo tunajaribu kupata nafasi kwa jinsi ambavyo tunaweza kuweza kutoa support. Hatuwezi kufanya vyote, lakini tunafanya vitu vikubwa sana sokoni. So unaweza usio unaona, lakini kwa wale ambao wanahusika na ambao wameweza kutufikia na wameweza kutuletea proposal zao na kama zinaendana na vile ambavyo sisi tunataka kuongea na tunajaribu communicate, lazima tutafanya kazi pamoja.
Asante, nashukuru. Naitwa Latifa, natokea.